Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni wana taifa la Mungu kwa tafakari ya neno la Mungu. Tutatafakari masomo ya Dominika ya tatu ya Majilio. Dominika ya tatu ya Majilio inaitwa Dominika ya kufurahi au Gaudete, neno la Kilatini maana yake furahi. Kwa nini tunafurahi? Kwa sababu siku zinakaribia, Bwana wetu Yesu Kristu anazaliwa. Ni kama hii Dominika ya pili, tupo takriban katikati ya kipindi hiki cha Majilio. Kumbe tuna kila sababu ya kufurahi, lakini furaha kamili itakuwa pale wakati wa Noeli, Bwana wetu Yesu Kristu atakapozaliwa. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili, kisha aya ya 10 hadi ya 11. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, itashangilia katika Mungu wangu. Moyo wangu umwadhimishe Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, itashangilia katika Mungu wangu. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, itashangilia katika Mungu wangu. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli Nitashangilia katika Mungu wangu, nitashangilia katika Mungu wangu.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 5 aya ya 16 hadi aya ya 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili, bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Neno la Bwana. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 6 mpaka ya 8 na aya ya 19 mpaka 28. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi, u Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Waonaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwapo Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Wanataifa la Mungu, nakumbuka Jumapili iliyopita tulisikia maneno ya kutia moyo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Tukianza na ile somo la kwanza la Nabii Isaya. Isaya alikuwa anawapa moyo Wayahudi waliokuwa utumwani kwamba watarudi makwao katika ardhi ya mababu zao. Watapita jangwani na humo jangwani Mwenyezi Mungu atawaongoza yeye mwenyewe.
Na kwamba watakapofika ile nchi yao walioahidiwa na Mwenyezi Mungu, nchi ya ahadi, basi hapo watalakiwa kwa makelele ya shangwe. Na kweli utabiri huo ulikamilika, kwa sababu baada ya miaka si nyingi palitokea mfalme mmoja ambaye aliitwa Cyrus. Aliiteka nchi ya Babiloni ambamo ndimo alipokuwa ametekwa, na huyo mfalme akaamua kwamba wafungwa na wageni wote waachiwe huru. Kumbe Wayahudi waliokuwa utumwani Babiloni wakaachiwa huru na wakaanza safari ya kurudi kwao. Na katika mazingira hayo, walipofika nyumbani, mambo hayakuwa rahisi kihivyo. Walipata changamoto kadhaa. Mfano, hawakuwa na nyumba, hawakuwa na ardhi ya kutosha ya kulima. Siku kwa siku walizidi kuwa maskini, lakini mbaya zaidi, hata wengine walijiuza wenyewe kwa matajiri waliokuwa na uwezo ili wao watumwa, ili hali ya maisha yao iweze kwenda. Kumbe katika hali hii wanajiuliza kwamba je, maneno ya nabii Isaya ambayo yalikuwa ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya yalikuwa ni ya uongo? Wanaanza kuwa na wasiwasi. Na sasa ndipo hapo nabii Isaya anawapa moyo, anawaletea matumaini wale waliokuwa wamevunjika moyo. Ndiyo maana tumesikia kwenye hilo somo la kwanza nasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Mungu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili ni wagange waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa kufunguliwa kwao. Kumbe anawapa moyo na anasema kwamba mambo hayo si uongo na yatatokea kweli. Hali hii inasema kitu kikubwa kwetu. Tupo katika kipindi cha Majilio. Pengine tunaweza tukafananishwa na hawa Wayahudi waliokuwa utumwani. Sisi tupo katika utumwa wa dhambi. Tunapokuwa katika dhambi na tukaachana maisha ya dhambi kuanza maisha mapya, pengine huwa wakati mwingine hatupati raha kamili. Wakati mwingine tunakuwa na maelekeo ya kutaka kurudi tena katika dhambi. Wakati mwingine tunasema hivi, kwa nini nimerudi, nimeyabadili maisha yangu? Kwa sababu tunataka kuvutwa tena katika yale maisha tuliyozoea. Mwaliko kwetu ni kwamba tumongojee Bwana, tuendelee kuyabadili maisha yetu ili kweli Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa atukute tukiwa tayari na tukiwa katika maisha yaliyo mazuri kiroho. Somo la Injili kabisa limebeba dhamira kuu ya Dominika hii ya tatu ya Majilio. Nimesema mwanzo wa mahubiri haya kwamba Dominika ya tatu ni Gaudete, Dominika ya kufurahi. Ndiyo maana somo la hili linaanza na maneno haya. Paulo anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Furahini katika Bwana. Furaha ya kweli ni wazi, ni tofauti na ile furaha tunayoipata pengine kutokana na anasa mbalimbali. Tunapokula labda chakula kizuri, tunapokuwa na marafiki zetu, tunapokunywa, tunapokuwa na mali, tunaweza tukapata furaha. Lakini furaha ya kweli ni ile ya furaha katika Mungu wetu. Na katika somo hili la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Tesalonike, Paulo anasema vitu vikubwa viwili ambavyo vitatuletea furaha ya kweli. Cha kwanza sala, lakini cha pili tukihudumiana sisi kwa sisi, na kwamba jumuiya ambayo imejengwa katika misingi ya sala, imejengwa katika misingi ya kusaidiana na kuhudumiana, hiyo ni jumuiya takatifu. Tuendelee kufurahi katika Bwana na furaha ambayo tunaipata katika Mungu mwenyewe wa kweli. Somo la Injili tulilosikia kutoka Injili ya Yohana hii sura ya kwanza, basi na yenyewe kwa namna fulani inaongelea zaidi juu ya kufurahi. Lakini hapa naomba nitafakari juu ya Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji tunamfahamu, mama yake alikuwa ni Elizabeti na baba yake Zakaria. Yeye tunaweza tukasema ndiye kiungo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Yeye ndiye nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Yeye alitumwa na Mwenyezi Mungu na akaenda akakaa jangwani, akala chakula kama nzige na asali, akavaa ngozi, na maisha yake yalikuwa ni ya kukaa jangwani. Aliwaandaa watu kwa kubatizwa katika mto Yordani na kwamba wayabadili maisha yao ili Bwana anapokuja awakute katika hali iliyo nzuri. Tumesikia katika somo hili walitumwa wajumbe wamuulize, je, yeye ni nani? Kwa sababu alikuwa mashuhuri sana. Mtaalamu wa historia ya karne ya kwanza Josephus Flavius anaandika, anasema Yohana alikuwa mashuhuri sana na watu pale mwanzoni kabla ya Yesu alijulikana sana, mpaka watu wengine wakasema labda ni Masia. Ndiyo maana hapa tumesikia katika somo hili wakatuma watu kumuuliza, je, yeye ni nani? Na Yohane alikataa vitu vitatu. Walimuuliza, je, wewe ndiyo Kristo? Yohana alikataa akasema, mimi sio Kristo, mimi sio mpakwa mafuta. Wakasema, je, wewe u Eliya? Akasema, mimi sio Eliya. Na walifikiri hivyo kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 na sura ya 4 utakuta kwamba imeandikwa kwamba Mungu angemtuma Eliya kabla ya siku ya Bwana kuja. Ndiyo maana walisema, je, wewe u Eliya? Lakini la tatu wakamwambia, je, wewe u nabii? Na walifikiri kwamba ni nabii kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 imeandikwa kwamba atatumwa mtu ambaye ni nabii kama Musa. Yote anakana hayo matatu. Na wanamuuliza, je, wewe ni nani? Na ndipo anasema kwamba mimi ni sauti iliyayo nyikani, sauti ambayo ipo kwa ajili ya kumwandalia Bwana wetu Yesu Kristo anayekuja kuzaliwa. Na ndiyo maana kuandaa watu kwa kuwabatiza ili watubu, kujiandaa vyema kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna vitu vya muhimu tunavyoviona ambavyo ni vya muhimu tunapotafakari maisha ya huyu Yohane Mbatizaji. Kitu cha kwanza ni moyo wa unyenyekevu. Yohana alikuwa mnyenyekevu. Alikataa kwamba sio Kristo, alikataa kwamba sio nabii, lakini vile vile alikataa kwamba yeye sio Eliya. Na alisema kwamba anayekuja hastahili hata kulegeza nyuzi za viatu vyake. Wakati wa Yesu waliokuwa na vua viatu wao wanalegeza nyuzi za viatu walikuwa ni watumwa. Bwana wao alipokuja nyumbani, watumwa walimvua viatu na kumosha miguu. Sasa Yohana anasema hata sistahili kuwa mtumwa wa huyu anayekuja. Unyenyekevu. Mtu unapotumwa, mtu unapomwakilisha mtu, tuwe na unyenyekevu. Tusiwe juu ya yule aliye tutuma. Lakini kitu cha pili tunachojifunza kwa Yohane Mbatizaji ni maisha ya ushuhuda. Alimshuhudia Kristo na mpaka akauawa kwa ajili ya Kristo. Maisha ya ushuhuda kwa wakati huu kuliko wakati wote mwingine ni muhimu. Tuko wa Kristo, maisha yetu yanasema nini kwa watu? Maisha yetu yanatoa ujumbe gani kwa watu? Tunaishi kweli maisha ya ushuhuda au ni maisha ya sura mbili? Lakini kitu kingine cha mwisho, na sisi tumwandalie Bwana wetu Yesu Kristo makao. Tuwatangazie watu kwamba Kristo anakuja, na sisi tuwe kama Yohane Mbatizaji. Nikutakie Dominika njema na siku zijazo uendelee kufanya maandalizi yaliyo mema na daima furahi katika Bwana. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.